Asanteni sana wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Asanteni sana, asante sana katibu wa chama cha ODM Bwana Super Senator Edwin Sifuna. Jamii ya Mulembe, nataka niwaeleze hivi. Bwana Bishop, mimi nataka nikupatie hope. Yesu Kristo, asante sana vijana wetu. Yesu Kristo alikuwa na 12 disciples, ni kweli? Kisha Yesu alienda kwenye nchi mbili peke yake katika maisha yake. Yesu alienda Israeli na Yesu alienda Egypt wakati alipokuwa akifichwa asiuliwe, si ni ukweli? Kisha Yesu aliwacha wafuasi wake wote 12, na hao ndio walienda nchi za mbali zaidi kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kama baba yetu Raila Amolo Odinga alituacha, baba ametuacha tukiona Canaan, na tunaona Canaan ndio ile. Nataka nikuhakikishie Bwana Bishop, umepigiwa simu, umekuwa threatened. Nataka nikwambie ya kwamba wafuasi wa Yesu Kristo wengine walipigwa na mawe wakieneza ujumbe wa Yesu, wengine walikatwa na panga wakafa, wengine walisulubiwa kichwa ikiangalia juu, wengine walisulubiwa vichwa vikiangalia wapi? Chini. Lakini mmoja tu ndiye hakuuliwa, anaitwa John. Kwa hivyo Bishop, hata leo ukienda, na sisi wote tutaenda siku moja, utakuwa unaenda na unaketi on the right side of Jesus Christ. Sasa usitishike, hata huyo ambaye anakuthreaten ataenda wapi? Jambo la pili, sisi kama wafuasi wa ODM, sisi tuta worship the God Almighty God. Sisi, we will never worship the God of Nebuchadnezzar. Just like Shadrach, Meshach and Abednego, we will worship the Lord Almighty God. Hata mtuweke kwa moto, tutatoka wapi? Mkituweka kwa moto, tutatoka wapi? Na wakitukujia na sword, watukujie na spear, watukujie na mabunduki, wakuje na marungu na tear gas, we will go against them in the name of the Almighty God. Nataka niwaelezee. Kwa hivyo Bishop, sisi unatupaka mafuta. Wale wengine wakikuja hapa kanisani, waambie mafuta iliisha, wamwagie maji. Jambo nyingine, sisi kama wafuasi wa ODM tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwahi toka kwenye ODM kwenda kutafuta vyama vingine. Hivyo vyama vilikuja kutafuta nani? Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio principle ambayo sisi kama wafuasi wake tutabaki nayo hapa chini. Kuna wengine wanatuambia wanataka kutupeleka Singapore. Baba amekuja akatuacha kwa Mount Nebo kama Musa. Kisha mwingine anakuja na wengine wanatuambia lazima turudi nyuma. Kufika Mount Nebo kuona Canaan ilituchukua how many years? 40 years. Wewe unataka turudi Singapore yenye iko nyuma, tuchukue another 8 years ndio tena turudi Canaan. Itawezekana? Haitawezekana? Jambo la mwisho, there is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Joshua's time. It is your time to choose the weakest Joshua or the strongest Joshua. It is your time to choose a Joshua older than Moses, or a Joshua who is Moses' age mate, or a Joshua younger than Moses.
Is your time. Wewe mama, kila siku unaamka asubuhi, unaenda kuuza mboga yako ili upate karo ya shule. Unarudi kwa nyumba hauna pesa. Kijana wetu anaendesha bodaboda ili apate pesa ili alipe kodi ya nyumba. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Baba yetu anaamka asubuhi anaenda jua kali ili apate pesa, ili apate pesa ya kulipa matibabu. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Kisha mama na mtoto wanaangalia baba, wako na maswali lakini baba hana jibu. Wanajiangalia kwa nyumba. Mtoto hawezi enda shule, mama hawezi pika chakula, na baba mwenyewe ame lose hope. Kisha tunaambiwa ati tunaenda Singapore. Hauwezi enda Singapore ukiwa na njaa. Hauwezi enda Singapore kama una karo ya shule. Hauwezi enda Singapore kama hakuna pesa ya matibabu. Wewe ukienda Singapore, sisi tuache Kenya, tubadilishe Kenya ili maisha wa Kenya iwe laini. La mwisho, hapa Nairobi, kwanza tunataka NDC iitwe. Na kama hamwezi ita NDC, kama hamwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Sisi wenyewe katiba, constitution ya ODM article 43 inasema hivi, inasema ya kwamba unaweza pata wale delegates only 1000 signatures, kisha tupatie secretary general, kisha aite NDC. Na tukishaita NDC, tunasema baada ya baba ni babu, baada ya baba ni, na tunasema ni babu kwa saa babu, babu kwa saa, na tunasema bila babu tabu, bila babu. Asanteni, mnipatie hii wimbo moja tu. Mwambie Farao nimeokoka. Twende, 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 twende. Twende DJ. Nataka tusimame juu kidogo tukule hii ngoma. Wamama ha. Mwambie Farao sitaokoka, nimeokoka, sitarudi tena Misri. Naenda wapi?
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Nimeokoka, sitarudi tena Misri. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Haya, la mwisho, asanteni sana. La mwisho, sisi tulikuja hapa kwa amani, lakini wametupangia watu watupige. Wabunge, mjumbe wa hapa anatuwekea watu watupige, na anataka apige watu wake ambao walisimama kwenye foleni kumpigia kura. Akichukua left, sisi tutachukua right. Unaona kijana wetu hapa ametosha. Kijana Ugeto si ametosha toshi? Ametosha toshi? Na mimi hii Nairobi ni wazi sio wazi?
Ukitoka hapa nje unaona sewage, gavana analala bado mpaka saa hii ako ulevini analala. Ukitoka hapa nje unaona barabara mbovu, gavana bado anafanya nini? Analala. Ukitoka hapa nje vijana hawana kazi na wamama hawana kazi, gavana anafanya nini? Tuchukue Nairobi, tusichukue? Tumemaliza.